Mara nyingine tena yangekia kutoka Babu K Tanzania. Yaani nimekuja na tahadhari kwa vijana wenzangu. Yaani unakuta mtu badala ya kuangalia afomas, yaani maana yake ni nani hiko? Yaani tuseme ni kuangalia maisha yako Kiingereza. The very united English. Napiga Kiingereza humo humo. Sasa ushauri wangu ni nini? Vijana unakuta badala ya kuchukua hela uifanyie kazi, unakuta unaitunza tunza. Na hivi sasa inaelekea tarehe 14 mwezi wa pili ndo Valentine Day. Munaingia kwenye relationship, mnapendana, afu mwanamke yumo ndani anaandaa oda sasa, oda mdogo mdogo kwenye siku ya Valentine munaenda nani, munaenda bed. Siku ya kutoa oda anatoa nguo, na hapo sasa unakuta kimwanamke kimetoa oda kwa wanaume kama 27, unachanganya. Sasa ndugu zanguni, na washauri, mimi nimefisirika kidogo kwa sababu kibanda changu nilikuwa nacho nikajichanganya na mapenzi. Sasa unaona sasa hivi nimejirudia, sina mchumba, niko single. I am single. I'm single again. Ana alisema Harmonize hivyo, lakini mkiangalia vizuri nimebadilika kidogo, najipatapata napata na kandazi niki nani nikitaka yani kidogo. Ngoja kwanza, yaani mnasema kwa nini nipo single? Nimenenepa, nimekuwa tajiri wa Kigoma. Sasa kitu moja nisije nikawadanganya tu, wanawake wamenikataa mimi na hii sura yangu nyeusi hivi. Yaani hapa tu nimekuja kuomba kazi, bosi ajue kinachoendelea sasa. Kwa taarifa sasa, akikuta nakula maandazi nishaanza kujipa kazi. Sasa tuseme kitu kimoja. Nyie wanawake, ukipata kama chumba kako kachune. Mimi walinichuna mpaka nikachunika, wakanichuna hadi weupe, nikawa mweusi, ili ngozi ya pili nimepewa. Sasa ndugu zanguni, lakini ni kwa ushauri na wapenda, kama unajua wewe ni kijana, siku ya Valentine nitafute na mimi nisherehekee. Ni hivi. Yaani na mimi napenda na mimi nisherehekee Valentine. Umasikini sasa, sina kazi. Mwenzako nitapendwa na nani? Labda nipendwe na mama, ule msemo wa wahenga. Mama mwenyewe ashanikataa, nitafanyaje? Lakini mimi najua kufurahisha. Mkiamua mtanipenda, asipotaka sawa. Vijana nyie furahieni mapenzi. Mimi niko humu ndo bado ni mgeni, lakini ishaanza kujisevia. Utapenda nani hii mroho? Asema hivi, ukiona hiyo channel siku ya Valentine, ero enjoy na wife wako, share, like na comment. Kiingereza hicho chenyewe hapo kina mbele, yaani wanasema ku comment unaandika. Ndio hapo tayari sasa utakuwa umefanya jambo la ungwana. Subscribe. Eti subscribe. Ndio hapo sasa utajua Mungu anajua kupenda siku ya Valentine. Kama mtafurahia, kama kuna kijana ataibiwa, sio mimi. Asante, wacha niendelee na kazi tu, nijifanye ni mwema tu. Bwana, hivi na hii ni soda madam? Asio soda. Asante bana. Naona nishafukuzwa kazi. Kesho tuambulia andazi tu madam.